Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Waswahili wanasema haya ni maajabu. Waswahili wanasema haya ni maajabu, na ni kwamba siku ya jana niliweza kukuletea kitu ambacho niliweza kukifikiria kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch kamtenga kwa nini Tanasha Donna Oketch kamtenga Hamisa Mobetto? Tanasha mbona haposti? Tanasha mbona sasa hivi hakomenti kama ambavyo ilikuwa imeshazoeleka zamani kwamba bwana Hamisa akiposti chochote basi Tanasha utakuta na comment pale, na katika hizi birthday na nini Dylan labda akifanya birthday utakuta Tanasha anatumia akaunti ya NJ kumpongeza Dylan, au Tanasha mwenyewe kupitia akaunti yake anakuja na kumpongeza Dylan sometime na kumposti kabisa na nini. Na sio hivyo tu, Tanasha kupitia akaunti ya Nasibu Junior akawa pia amemfollow Dylan, na hadi sasa hivi bado wamejifollow pia. Dylan pia kamfollow pia Nasibu Junior. Unaona bwana. Kwa hivyo lakini ukaribu ule ambao ulikuwepo awali sasa hivi haupo tena. So watu wakawa wanajiuliza kwamba nini shida, nini sababu. Mimi nikaweza kukuletea kwamba inawezekana ni kwa sababu ya Zari Boss Lady, kwa sababu kipindi Tanasha yupo karibu na Hamisa, Zari Boss Lady alikuwa yuko mbali. Alikuwa hataki kabisa ushikaji nao. Lakini kwa sasa hivi Tanasha yuko karibu na Zari Boss Lady, kwa hivyo amepunguza ushikaji na Hamisa Mobetto. Hii ni kwa sababu Hamisa pamoja na Zari hawapatani. Kwa hivyo sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 8 Tiffah alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Tarehe 8 mwezi wa 8 Dylan anakuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini siku ya jana Tiffah ni siku ya juzi usiku, yani usiku wa kuamkia jana, Tiffah alikuwa anafanya birthday party, na siku pia ya jana Hamisa pia akaweza kuposti na yeye amempeleka mwanae kumfanyia birthday party baharini kule, unajua zile. Sasa cha kushangaza ni kwamba Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya Nasibu Junior kaweza kumposti Tiffah. Umeona? Ameweza kumposti Tiffah alafu anakuja kuandika kwamba big sisi, akaweka emoji ya love, emoji ya mapopcorn hapa, emoji ya star na emoji ya keki. Unaona bwana. Alafu hii ameposti ni screenshot kutoka kwenye akaunti ya Tiffah Dangote ambako Tiffah aliweza tu kuandika kwamba happy birthday to me, 9 it is 9 it is. Unaona bwana. So Nasibu Junior manake Tanasha kupitia akaunti ya Nasibu Junior ameweza kumposti Tiffah. Dylan kapigwa chini. Dylan manake Tanasha amemkaushia. Hii inazidi kunithibitishia kila ambacho nilikuwa nakiwaza kwamba ni cha kweli, kwamba inawezekana Tanasha baada ya kuwa ameonekana yupo karibu na Zari Boss Lady, labda walizungumza kwamba bwana yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, na Diamond labda akawakalisha wote Tanasha pamoja na Zari Boss Lady hata kupitia tu simu. Akawaambia bwana sikilizeni, nyie ndo ndugu. Yaani mtoto wa Tanasha, watoto wa Zari, hawa ndo ndugu. Lakini yule Hamisa tuachane naye. So Tanasha naomba uachane na Hamisa kwa sababu yule mtoto Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. So inawezekana hivyo. Kwa sababu gani sasa kwamba Tanasha hivi hamposti tena Dylan, hawa aendi kucomment kwa Hamisa kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Labda kama amecomment leo, wacha nipitepo tena kwa mara nyingine niweze kuangalia. Lakini mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza hakuna kitu kama hicho. Kuna Idris Sultani tu hapa, kuna Mama Mobetto, kuna Wolper, kuna Iron Lady, basi unaona bwana. Hao wengine Tanasha Donna Oketch hayuko hapa. Lakini pia kwenye video ambayo Hamisa aliweza kuposti pia hakuna comment ya Tanasha Donna Oketch. Hii inaonyesha kwamba bwana Tanasha amekaa mbali na hii familia ya Hamisa Mobetto.
Tanasha sasa hivi yupo karibu na Zari Boss Lady na watoto wake. Unaona bwana, lakini kwa upande wa Hamisa Tanasha amejitoa huko. Do, hatari kweli kweli, hatari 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 kweli kweli, hatari na nusu watu wanasema. So ya naona bwana. So hapa nitakupitisha tu kwenye maoni mawili matatu ya Tiffah. Huyu akaja akasema kweli nimeamini nazeeka jamani. Tiffah kazaliwa nikiwa na miaka 20. But happy birthday kwake. Kasa kwamba happy birthday T, age with grace, walai tunazeeka. Yaani T unazaliwa tunakuona, nao una miaka 9 tayari, ubibi ushanikuta mie. Mara hii tu una miaka 9 kweli tunazeeka ise. Happy birthday daughter. Happy birthday Princess Tiffah. Happy birthday happy birthday Tiffah. Nasubiri uje kuwa mke wangu Latifa. Haya bwana, huyu Kalima Story akaja akasema happy birthday binti yetu. Huyu akaja akasema IG happy birthday, happy birthday roho ya Simba. Huyu akaja akasema kwamba you are a year older, kwamba you are a year older, meaning you are one step closer to ruling the world. Mwingine pia akaja akasema Tiffah mzuri, happy birthday mama, happy birthday Princess Tiffah, happy birthday Tiffah Dangote, happy birthday Miss Latifa, Allah kutunze, happy birthday to you little princess. Happy birthday Tiffah, beautiful Tiffah, sending lots of birthday wishes from TZ to South Africa. Happy birthday binti Simba, happy birthday daughter Tiffah, God bless you so much. Happy birthday Tiffah, baby girl, more blessings to you.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.